Mambo vipi mfuatiliaji wa Sukari Media, karibu tena kwenye habari za burudani kutoka hapa nchini. Na leo nimekuletea habari kutoka kwa mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM Diva The Boss, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare maisha yake, ambapo amesema yeye kwa sasa hawezi kuishi kijijini, hawezi kusafiri kwenye usafiri wa kawaida, lakini pia inamlazimu kuwafokea wafanyakazi. Sababu ni nini hasa? Sababu aliyoitaja hapa ni kama alivyoandika kwenye posti yake na ni kama ifuatavyo. Diva The Boss ameandika kwamba nateseka sana na haya maisha sababu ya allergies. My allergies ziko very strong. Unaweza tapika na kukohoa damu yani. Nimeishi na hii hali muda sana. Mafua ndio huwa yananitesa hoi. Vumbi kidogo, chafya chafya, mafua, kuwashwa, homa kali mpaka unashangaa. Siwezi kufanya usafi, siwezi lalia shuka wala mto mchafu. Yaani wafanyakazi wangu inanilazimu kuwa nawafokea sana, maana sina jinsi zaidi ya kukeep up na lifestyle ya kutokuwa na vumbi lolote around. Siwezi ishi vijijini katika vumbi, siwezi safari usafiri wa kawaida ulio na vumbi, hata la hali ya hewa ya kawaida siku hizi, hata kutoka ni nadra. Inanilazimu kwenda ofisini na kurudi ili nisipate vumbi sababu ya hizi mvua. Yaani ile harufu tu ya udongo nje kwangu mimi tayari tatizo jamani. Siwezi kufua wala kufanya kazi ambazo watu wanafanya kawaida. Vumbi kidogo tu naumwa hoi hadi sauti inakata. Yaani nitakohoa, nitapata mafua hapo hapo. Yaani naishi mazingira yasiyohitaji kabisa uchafu wala vumbi la aina yoyote. Machozi yatatoka mpaka akili nikae sawa. Hivyo ndivyo alivyoandika Diva The Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye hawezi kuishi mazingira yenye vumbi. Kwa hiyo anatakiwa kuishi mazingira masafi tu ambayo hayana vumbi karibu na yeye. Maoni yako ni yapi? Tupia hapo kwenye comment section.